Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, Mamlaka ya Mapato Tanzania imezindua kampeni maalumu ya mkoa kwa mkoa. Kampeni hii ni maalum kwa ajili ya kusajili wafanyabiashara wapya, lakini vile vile kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Tupo katika mkoa wa Simiyu, lakini kampeni hii itafanyika katika mikoa yote, na tunaita kampeni ya mkoa kwa mkoa kwa sababu maofisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania watapita katika mikoa yote kuwasajili wafanyabiashara, kuwapatia semina, kuwapa elimu kwa mlipa kodi, lakini pia kuwasajili na kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Karibu ungana nasi tuone kampeni hii jinsi inavyohamasisha wafanyabiashara kujisajili, lakini vile vile kuweza kuwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeendelea na kampeni yake ya mkoa kwa mkoa. Lengo la kampeni hii ni kuwasajili wafanyabiashara wapya na kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN, ili waweze kulipa kodi. Wiki hii kampeni ipo katika mkoa wa Simiyu na hapa meneja wa TRA mkoa wa Simiyu anaelezea kwa nini kampeni hii inafanyika mkoani hapa.
Shukuru kwanza kitengo chenu cha elimu na huduma kwa walipa kodi kutuletea hii huduma adhimu sana katika mkoa wetu wa Simiyu. Na nimshukuru sana mkurugenzi kwa kuliona hilo na kutupa kipaumbele, na vile vile nishukuru sana kamishna mkuu kwa kuzingatia umuhimu wa hii kampeni na kuja kuzindua hapa kwetu katika mkoa wa Simiyu. Hii kampeni kwa mkoa wetu ni muhimu sana kwa sababu itatuongezea walipa kodi wengi ambao tujaweza kuwafikia, na ukiangalia kwa jiografia ya mkoa, senta nyingi sana za wafanyabiashara ziko mbali na huduma ambayo inapatikana ya usajili wa watu na TIN. Kwa hiyo tunapokuwa na hivi vifaa ambavyo vinatembea, hizi mobile office kwa ajili ya kwenda kutoa huduma sehemu mbalimbali, tunazo almost hizo, mmekuja na hizo mobile 4 office ambazo ziko huko mtaani. Ni matumaini yetu kwamba lengo tulilotegemea kuweza kuwasajili kwenye mfumo wa TIN wafanyabiashara 1200, tukilifanikisha vizuri litatupa mileage kwa maana ya kwamba tunaongeza wigo wa walipa kodi, na tunajua kwamba lazima na kwenye mapato ya serikali yataongezeka, na sisi mkoa wetu utakuwa umefikia, mkoa wetu utakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwenye upande wa makusanyo. Lakini niwaambie tu wafanyabiashara kwamba wajitokeze katika hili zoezi. Tunachofanya sisi ni usajili kwa kila mfanyabiashara awe ana TIN. Baada ya kufanya usajili, wala hatakiwi kulipa kodi hapo hapo. Tutamtembelea kuangalia aina ya biashara anayofanya, na kama anafikia kigezo cha kuweza kumtoza kodi ndio tutaweza kumtoza kodi. Lakini kwa sasa hivi tunawasajili wote wanaofanya biashara, shughuli za kuweza kupata kipato, wawe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Anaweza asilipe kodi leo akalipa mwakani, lakini at least hata tukifika mwakani tuna stock fulani ambayo tunaijua kwamba itatusaidia. Tuna stock ambayo tunajua kwamba tutamfuata nani, tutafanya mahojiano na nani, tuweze kulipa Kodi.
Labda sasa mwambie mtazamaji ama mkazi wa mkoa huu wa Simiyu ni wapi anaweza kupata huduma hii ya usajili wa kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi na vile vile kuweza kusajiliwa kama mfanyabiashara halali wa mkoa huu wa Simiyu.
Kwanza hapa ofisini kwetu tunayo hiyo huduma, tunacho kifaa cha kuweza kusajili walipa kodi na kuweza kupata tini zao hapa hapa. Tunayo vituo vifuatavyo katika wilaya ya tumelenga katika wilaya ambazo ziko vituo vyetu ambavyo viko nje ya wilaya ambapo huduma hiyo haipatikani. Huduma hiyo inapatikana kwa sasa hivi hapa tu mkoani. Kwa wilaya ya Busega tuna kituo Nyashimo, tuna kituo Nyamikoma, tuna kituo Masanza Kona. Wilaya ya Meatu tuna leo tunakuwa Mwandoa, kesho kutwa tutakuwepo Mwanhuzi, na wilaya ya Maswa leo tutakuwa tuko Mwamapalala na kesho kutwa tunaendelea na Maswa mjini. Lakini baada ya hapo nashukuru kwamba mkurugenzi amekuja ametuletea na kifaa kimoja hicho cha mobile office kitabaki hapa. Kwa hiyo hii huduma sio zima moto, kwa maana kwamba baada ya hii kampeni basi hamna litakaloendelea. Ile moja tutakuwa tuna program za kuhakikisha kwamba angalau kila mwezi kama sio kila wiki tunaenda kugusa vile vituo ambavyo viko mbali, hata kule kijijini, mradi tu sasa hivi kuna umeme wa REA na mitandao yetu ya simu ipo. Kwa hiyo kama kuna network ya Voda, kama kuna network ya Airtel na umeme umeshafika katika kijiji, sisi tunaenda tunaweka kambi hapo kijijini, tunakusajili hapo hapo ulipo. Kama we ni mkulima unafanya shughuli, hata kama ni mjasiriamali mdogo, we ni mkulima, we ni mfugaji, wewe ni mradi unafanya shughuli unaweza kupata kipato, tutakusajili tukuingize katika wigo wa kulipia kodi.
Na sasa mwananchi ama mkazi wa mkoa huu wa Simiyu atafahamu vipi kwamba hapa kunatolewa huduma za usajili kwa wafanyabiashara au kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi? Watajuaje kama kuna huduma hii inapatikana ama kwa mobile ama ni kwa ofisini?
Yeah, nashukuru sana kwa hilo swali zuri. Huwa kawaida tunafanya awareness program kabla ya tukio lolote lile, tunafanya awareness program, tunapeleka matangazo, tunawashirikisha watendaji kata au watendaji vijiji kutokana na eneo husika, tunawapelekea barua na tunahakikisha hata wafanyabiashara wale loko pale tunapeleka hata barua kwa kila nakala kwa kila mmoja mmoja, tunajua huyu ana biashara hii, huyu ana biashara hii, hajasajiliwa na tini, tunampelekea. Zaidi ya hapo tuna gari la matangazo linapita linatangaza. Kwa hiyo wanakuwa hivi, nakwambia asubuhi kabla timu nne hazijaondoka nimeshapigiwa simu, huyu ana kituo hichi ananiambia mimi na watu 25 tayari wameshafika, mko wapi? Huyu ananiambia bwana kuna watu 40 hapa, mko wapi? Kwa hiyo ina uitikio mzuri through awareness program ambayo tunaifanya kabla ya siku husika.
Asante sana meneja. Sasa hebu utoe wito kwa wafanyabiashara au kwa wakazi wa mkoa huu wa Simiyu kuhusiana na uandikishaji wa wafanyabiashara pamoja na kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Wito wangu ndugu mtangazaji, wito wangu kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Simiyu, ukiachilia mbali hawa wadogo ambao tunawalenga, ambao wengi wako huko vijijini hawajaweza kupata hii huduma ya kujiandikisha kulipa kodi, wapo wale ambao tayari ni wakongwe wa siku nyingi, wameshajiandikisha, taratibu zote wanazifahamu. Ni waombe tu kwamba hemu tuitikie wito, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Joseph Pombe Magufuli katika kuitikia dhana nzima ya ulipaji kodi, na mtu akinunua bidhaa zake adai risiti, akiuza atoe risiti, na awe mzalendo kwenye tunaita sisi tunasema declaration zake, lakini kazile taarifa zake za kumbukumbu anazotupa, taarifa zake sahihi za kodi, basi ziwe sahihi. Zikiwa sahihi, tutaweza na sisi kupata kodi ambayo ni sahihi. Bado wako wachache wana ujanja ujanja kidogo, mpaka mtu uje umfuatilie uweze kumkamata, wengine aweze kupigwa faini na nini. Sisi hatupendi sana kupiga watu mafaini, tunaomba tu watu wa Simiyu, nia ya serikali ilivyoweka hizo faini sio kumkomoa mlipa kodi, ila at least awe na nidhamu ya kuweza kuwa mwaminifu kwa serikali yake, aweze kutoa return ambazo ni sahihi, Na aweze kulipa kodi sahihi na serikali iweze kutoa huduma za kijamii ambazo hata kwa mkoa wetu unaona jinsi tulivyokuwa privileged, tumepewa, tuna barabara hizo lami zote zinatengenezwa, zinakuwa connected kutokana na kodi zao. Mji wetu hapo wa Bariadi sasa hivi unawaka taa 24 hours, barabara za mjini zote zimepigwa lami. At least wanaona kwamba kuna nini kinachofanyika, na through awareness ambayo tunawaambia kwamba walipeni kodi na kodi zenu zinafanya nani, tunaweza tunapata mwitikio mzuri, lakini kwa wale wachache ambao bado hawajaweza kuitikia na kunani na kuweza kulipa kodi zao stahiki sahihi na kwa wakati, basi tunawasihi wawe wanafika kwa wakati kwa makadirio na waweze kulipa kodi zao kwa wakati ili serikali iweze kutimiza malengo yake ya kuletea huduma wananchi.
Na labda sasa muhakikishie mlipa kodi na mfanyabiashara wa mkoa wa Simiyu, tini inauzwa shilingi ngapi? Na vile vile wangependa pia kufahamu ni kwa namna gani sasa wanaweza kupata hiyo tini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tini sio bidhaa, kwa hiyo haiwezi kuuzwa na haijawahi kuwa bidhaa kwa mamlaka ya mapato ili iweze kuuzwa. Kwa hiyo tini haiuzwi, ile ni huduma inayotolewa bure, lakini kwetu sisi inatusaidia kuweza kumtambua huyu mfanyabiashara na kuweza kufuatilia mwenendo wa biashara yake, na ikitokea kwamba analo pato la kulipa kodi. Maana ndugu mtangazaji, watu wanadhana mbaya kwamba wanaogopa kwamba tini ukifika pale lazima ulipe kodi, lazima. Kwa hiyo wanajua kwamba tini inauzwa. Hapana, hiyo ni dhana potofu. Tini haiuzwi kabisa kabisa, ila itatusaidia sisi iwapo utakuwa na pato linalostahili kulipa kodi ndio utalipa kodi. Lakini kwa yule ambaye ana kipato ambacho kinastahili kulipa kodi na hana hela kwa hapo hapo, basi tunampa muda hata mpaka miezi mitatu ajipange, afu anakuja. Kwa sababu kodi, labda tu niwaambie wananchi kitu kimoja. Hata mtu anapokadiriwa, anapopewa ankara yake ya kodi, haina maana ile ankara ya makadirio ndio itakuwa hiyo hiyo kwa mwaka mzima. Ile inaweza ikabadilishwa wakati wote, as many times as possible, hata kama 100 times, so long as it's the same year, ni mwaka ule ule husika. Kabla mwaka ule hujafungwa tarehe 31 Desemba, anaweza akafanya mabadiliko. Kwa hiyo leo anaweza akapewa, akakadiriwa nil, baada ya miezi mitatu akaja akakadiriwa kitu cha kulipa. Anaweza leo akatolewa makadirio ambayo ana hela fulani ya kulipa, say 318,000, lakini kesho kutwa hali ikabadilika, upepo ukabadilika, anatakiwa tu atoe taarifa kwa kuandika barua, na sisi tutaenda kufanya uhakiki, tutafanya verification kuona kwamba taarifa aliyotuletea ni sahihi. Basi tunaweza tunafanya, sheria inaturuhusu kufanya mabadiliko ya kwenda juu na mabadiliko ya kwenda ya kushuka chini. Lakini ilitokea tu bahati mbaya kwamba wengi wao wanaleta tu barua za kodi imekuwa kubwa, naomba niangaliwe, na tunaenda tunaangalia kama hali iko kweli, hali ni tafrani kidogo, kodi aliyotolewa ankara hailingani na kipato chake, basi sheria bado inaturuhusu kuweza kumfanyia mabadiliko. Lakini tuna bahati mbaya kwamba ni wachache sana ambao wanaweza kuja kusema mimi bwana kamishna, manager, mimi ninacho kipato ambacho kina nilikadiria 318,000, lakini naona sasa hivi ni kipato changu na kodi hii hapa ya kulipa labda 1,200,000. Kesi kama hizo kwetu hazipo.
Ili kuyafikia makundi yote ya wafanyabiashara, shughuli mbalimbali zilifanyika ikiwemo semina, makongamano, matamasha ya wazi na matangazo ya kutumia vipaza sauti kwenye magari ili kupeleka elimu ya kodi kwa wananchi wote na vile vile kuwaalika kufika katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya usajili. Mojawapo ya semina zilizofanyika ilikuwa inahusu matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki, yaani EFD, ambapo ilihusisha wafanyakazi wa idara mbalimbali za serikali, hasa wale wanaohusika na manunuzi, ambapo mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka Mapato TRA Bwana Richard Kayombo anazungumza nao.
Jambo hili linatugusa wote kama watumishi wa serikali, na itagusa wote kwa sababu kila Uza bidhaa au unapotoa huduma lazima upewe risiti. Na inatugusa wote pia kwa sababu hakuna mtu yoyote ndani ya nchi hii ambaye ana fedha nyingi kuliko serikali. Kwa sababu serikali ina pesa zote, na ndio pesa hizo zikiingia kwenye matumizi katika idara zetu mbalimbali na taasisi zetu, tunaenda kuzitumia maeneo mbalimbali kwa huduma au kwa kupata kufanyiwa kazi fulani. Ndio maana ninyi wote ambao ni wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali mko hapa kwa sababu kuna fedha zinaenda kwenye taasisi zenu kupitia wizara zenu, na hizo pesa lazima zitumike kupata huduma fulani au kufanyiwa jambo fulani. Na kama mnakumbuka, miaka kama miwili mitatu iliyopita, waziri wa fedha alitangaza bungeni kwamba malipo yoyote ambayo hayana risiti ya EFD, hayo malipo hayatatambulika na hayatakuwa halali. Na hivyo hivyo malipo hayo kama yatakuwa hayana risiti za EFD kwa CAG hayatambuliki. Kwa wale ambao ni wahasibu, mnajua madhara yake. Maana ni kwamba ni malipo hewa. Sasa kwa sababu hiyo tukaona ni vema tukawa na siku mahususi siku ya leo tuzungumze, tuelewane, ili muweze kuelezwa EFD ni nini, changamoto ziko wapi, tahadhari ya kuchukua na kadhalika na kadhalika. Hizo mashine kama mashine, hilo tulishazungumza sana. Risiti kama risiti tumeshayazungumza sana. Lakini yako mambo ambayo huenda mtayasikia kwa mara ya kwanza leo. Yako mambo ambayo yanaendelea ambayo huenda Simiyu huwahi kuyapata. Lakini kwa sababu hii ni wiki ya huduma na elimu pamoja na usajili wa walipa kodi katika mkoa wa Simiyu, tukaona tuchukue fursa hii tuongee na watumishi wenzetu serikalini ili tujiweke vizuri, tusije tukapata matatizo, ili pesa ya serikali inapotumika iweze kupata risiti sahihi, lakini pia tahadhari mbalimbali ambazo zikajitokeza.
Mara nyingi na sasa hivi kuna tatizo kubwa, watu wamepata tatizo, shida. Unachukua risiti na hata pale Kariakoo umepewa risiti ya jana au risiti ya juzi. Kuna watu wameingia na ujanja, wana print risiti, wanaweka kwenye drawer. Wakiona wewe king'ang'anizi, kwanza wewe umetoka TRA au nini? Wanajua kama anayedai risiti lazima awe ametoka TRA. Lakini wote tunajenga nyumba moja. Risiti zikidaiwa risiti sahihi kwa kila huduma, kwa kila bidhaa inayouzwa, pesa hizo zinarudi kutuhudumia sisi. Mkidai risiti kwa kila manunuzi, kazi yetu TRA itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nyinyi ni enforcement agent. Hatuna haja ya kusimamia kila mlango, hatuna haja ya kusimamia kila mtu kila anapofanya kitu, isipokuwa sisi wenyewe watumishi wa serikali tukidai risiti na tukadai risiti sahihi, na ukishaidai ukaichukua ukaiangalia kwamba risiti ni tarehe ya leo, kiasi ulicholipa ndio kimeandikwa kwenye risiti, na pale kuna logo ya TRA na vitu vingine ambavyo mtaelezwa na wawezeshaji hapo baadaye. Kuna kudai risiti, hiyo hatua ya kwanza, lakini risiti iko sahihi, hii ni jambo la pili. Kwa hiyo katika mada za tolewa leo mtapata elimu juu ya mambo hayo kwa ujumla, lakini pia mtapata kuelezwa nini madhara ya mtu asiyetoa risiti, nini madhara ya mtu asiyechukua risiti. Nimesema mwanzo tulikuwa na adhabu kwa upande wa asiyetoa risiti, lakini kwa sasa hivi pia kuna adhabu kwa mtu asiyedai risiti. Endapo unanunua bidhaa, unakuta una bidhaa kwenye mkokoteni hapo, unaenda nazo kwenye gari lako, unaweza ukasimamishwa ukaulizwa, tunaomba kuona risiti. Sisi ambao tuko serikalini inatugusa zaidi, kwa sababu endapo utapokea risiti, labda mtu amefanya kazi, amefanya ujenzi au amenunua kwake bidhaa za thamani ya milioni kadhaa, ametoa risiti ambayo sio, huo utakuwa ni mzigo wako. CAG atakapofika, hakika kwenye ripoti ya CAG utakuwepo.
Msimamizi wa taasisi afisa mashuhuri katika taasisi hiyo au idara hiyo atakuwa matatani.
Hali kadhalika mkuu wa wilaya ya Bariadi Mheshimiwa Festo Kiswaga naye akasisitiza jambo.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, semina hii ni muhimu sana kwa sababu unaona jinsi ambavyo kamishna mkuu wa TRA na timu yake nchi nzima walivyojipanga kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanakusanywa. Mimi naomba niwapongeze sana TRA chini ya mkurugenzi ya kamishna mkuu ndugu yangu Kichere. Kiukweli hasa hivi ndicho kipindi ambacho wananchi wenyewe, sababu huko nyuma ilikuwa kwamba ukitaja TRA kishaonekana tu inakuwa ni ugomvi. Sisi wenyewe kwa mfano kama viongozi, ukienda kwenye maduka, ukienda sehemu mbalimbali ya wafanyabiashara, mwenyewe unaona hata ameanza kuzungumzia swala kwamba anataka kwenda kulipa kodi. Haikuwa rahisi. Tumeona toka serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imeingia, kwa kweli idara hii ya serikali imefanya kazi kubwa sana. Toka serikali ya awamu ya tano imeingia, makusanyo yameenda juu, na nina imani kwamba yataendelea kwenda juu kwa hii kazi inayoifanya kuja kwenye mikoa. Wakati mwingine, kwa sababu nawaona sana mnazungumza kwenye vyombo vya habari, wakati mwingine mtaweza kuwa mnafikiria kwamba wacha mameneja wa mikoa wafanye, lakini ukiona kamishna mkuu, mkurugenzi wa elimu, yeye mwenyewe anatoka ofisini anakuja kwenye mikoa huku, anakuja kwenye wilaya, anakutana na walipa kodi. Maana yake ni kwamba kwa kweli imefikia katika viwango vya juu kabisa vya utendaji.
Na baada ya semina, watumishi hao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Bahati Chibara, ni mtumishi wa idara ya magereza kitengo cha uhasibu. Lakini pia semina hii imekuwa ni muhimu sana kwetu sisi kama watendaji wa serikali, kwa sababu tulikuwa tukipokea hizo risiti lakini hatukuwa na elimu yoyote kwamba unatambuaje kwamba hii risiti ni halali na inafaa katika manunuzi ya umma. Mwisho wa siku tulikuwa tunaingia kwenye kwere nyingi. Kwa hiyo kwa elimu tuliyoipata leo ni msaada mkubwa, na kwa sababu imeunganisha idara mbalimbali za umma, kwa hiyo watu wataenda kusimamia, na ninaamini kwamba haya mapungufu yatakwenda kupungua au kuisha kabisa.
Swala la risiti feki ulikuwa unalifahamu?
Hapana. Yaani tulikuwa tunaamini tu kwamba kwa sababu ni risiti zinatoka kwenye mashine za EFD basi kwa vyovyote vile zitakuwa ni salama, lakini kumbe kulikuwa na mapungufu kama hayo.
Kwa upande wangu mimi nimejifunza kutambua risiti feki na risiti original.
Unaiambia nini sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kutoa elimu hii kwa walipa kodi mbalimbali kuhusiana na uwepo wa risiti, utoaji wa risiti za mashine za EFD?
Asante. Kwa upande wangu mimi ninawaomba TRA waendelee kuzunguka sehemu mbalimbali, sio tu kwa watumishi bali na kwa wafanyabiashara wengine wa mtaani, ili waweze kujua umuhimu wa kuwa wanatumia risiti ili kuweza kuchangia kulipa kodi na kuweza kuinua uchumi wetu wa taifa.
Mtazamaji, TRA inatoa elimu kwa mlipa kodi na pia inakuonyesha faida za kulipa kodi. Faida hizi ni pamoja na huduma bora za jamii zinazotolewa na serikali kuanzia serikali ya kijiji, mtaa, halmashauri na hata serikali kuu. Miundombinu ikiwemo madaraja, barabara, zahanati, upatikanaji wa dawa hospitalini kama wananchi hawa wa kijiji cha Nyamikoma B wilayani Busega wanavyoshuhudia.
Kwa jina naitwa Elizabeth Nchama, ni mkazi wa Kalemela. Kwanza napenda kumshukuru Rais kwa kutuongoza vizuri, pia kutuletea maendeleo ya zahanati kuwa karibu na vijiji vyetu. Maji tunapata vizuri kijijini, yalikuwa hakuna. Pia tunashukuru barabara zimekuwa bora kuliko zamani, watu tunateseka safari ndefu kwa muda mrefu. Na pia napenda kuwashauri Watanzania wenzangu Maendeleo hayaji bila kulipa kodi. Naomba Watanzania wote tunaofanya biashara, tunaofanya kazi, tulipe kodi kwa wakati, sio mpaka shutuma, ili tupate maendeleo. Watoto wetu wanasoma bure, tunapata madawa, tunapata maji. Namshukuru sana Rais. Kwa hiyo tunaomba Watanzania tufanye kazi tu ili tupate maendeleo zaidi nchini kwetu Tanzania. Tanzania sio maskini, Tanzania tajiri, kila mkoa una madini. Kwa hiyo Rais apambane ili Tanzania ya viwanda. Asanteni sana kwa kutupa huduma hii. Asante sana Rais wetu Magufuli, hapa kazi tu.
Jina langu naitwa Leonard Bagasa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyamikoma B. Kwenye zahanati zamani kulikuwa na mapungufu ya madawa, lakini kwa sasa tunao madawa mengi ya kutosha, na vile vile huduma zimeboreka kulikoni pale zamani. Kwa hiyo wazee wanatibiwa bure, watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5 wanatibiwa bure, wajawazito wanatibiwa bure, na wale wagonjwa waathirika wale wanatibiwa bure. Kwa hiyo ni faida kwa sisi wananchi, kwa mapato hayo ambayo tunayatoa au kwa mchango wetu tunayotoa. Kwa hiyo na imani kwamba hilo litakuwa limeeleweka. Kwa sababu gani? Tunayaona yote, tunajenga mazahanati. Sasa hivi hapa tunajenga wodi ya wazazi bila kulipa mchango wote. Ni kwa sababu tulitanguliza mchango wetu pale awali. Kwa hiyo serikali inatujali sana. Tuna mashule hapa wanatuwezeka, japo tunajenga maboma kwa labda kwa kushirikiana kwamba sisi wananchi, lakini maboma yanawezekwa na serikali. Kwa hiyo na imani kwamba mchango yetu inafanya kazi vizuri bila usumbufu wowote.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, tumesikia wananchi wa Nyamikoma B katika wilaya ya Busega hapa mkoani Simiyu wakizungumzia faida za ulipaji kodi, na tutajionea hapa kuna zahanati, walikuwa wana chumba kidogo kwa ajili ya kina mama kujifungulia, lakini sasa kuna jengo jipya kubwa kabisa kwa ajili ya kina mama kujifungulia hali hapa. Na hizo zote ni faida za wananchi kulipa kodi. Na sasa tunapoona kwamba zaidi ya chumba hiki pia kumejengwa choo kwa ajili ya wagonjwa wanaokuja kupata huduma hapa, na vile vile sehemu ya kuchomea takataka za hospitali. Hivi ni vitu ambavyo vinatumia pesa nyingi, lakini kwa vile wewe na mimi Watanzania tunalipa kodi, ndio maana vitu hivi vinapatikana na huduma hii inarudi kwenye jamii. Ni jukumu la TRA kukuelimisha umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia ni jukumu la wewe Mtanzania mzalendo unayependa maendeleo kulipa kodi. Ni rai yetu kwako wewe mfanyabiashara na mwananchi kwa ujumla kulipa kodi kwa hiari. Tujenge nchi yetu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua.